Sasa ninagusa wapi? Maana ukianza kuangalia somo la sifa na kuabudu ni somo pana. Yaani utasema ushike wapi, wewe uanze wapi? Nikaandaa na somo kabisa mtumishi. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia wewe usilete ya kwako, peleka ya kwangu. Haleluya. Haleluya. Kwanza kabla sijaendelea ninataka utambue mambo haya. Mwanadamu ana roho, nafsi na mwili. Haleluya. Mwanadamu ana mambo mangapi? Ambayo ni nini? Roho, nafsi na nini? Na hivi vitu ndio vinabeba jukumu zima la neno sifa na kuabudu. Haleluya. Linabeba yani ile maana halisi ya sifa na nini? Na kuabudu. Hiyo nini? Roho, nafsi na mwili. Haleluya. Sasa katika watu tulikuwa tunaongelea sifa au nikisema kuabudu kwa mtazamo wa sasa hivi na ni mtazamo wa kila mmoja, hata mimi nilikuwa ndio mtazamo wangu. Wanafikiria sifa ni wimbo wa haraka haraka. Yaani ngoma ikipiga tiriri watu wakacheza wanasema hapo tumeimba nini? Sifa. Au ukija kusema kuabudu, mtu anafikiria kuabudu ni ile kupiga wimbo wa taratibu kwa mionzo ya konde ile, yaani kama vile nilivyokuwa naimba labda mtu anasema huyu anafanya nini? Anaabudu. Yaani kwa mtazamo ambao tulikuwa nao. Lakini ninataka nikupatie mtazamo halisi, nini maana ya sifa na nini maana ya kufanya nini? Kuabudu. Lakini vitu hivi vyote viwili vinakwenda pamoja. Amina. Vitu hivi viwili vinakwenda nini? Sifa, tunapozungumzia kitu kinaitwa sifa, haleluya, ni kitu ambacho kina base kwenye matendo. Haleluya, kwenye vitu vinavyoonekana. Kwa mfano, mtu anapiga makofi, mtu anacheza, mtu anapaza sauti, anaongea, anamtukuza Mungu kwa matendo makuu. Haleluya. Hiyo tunaweza tukaita nini? Sifa. Haleluya. Yaani sifa ni kitu kwanza nataka upate ile picha, uondoe katika ile ngoma ya haraka haraka. Sifa ni ile inayoonekana kwa uwazi kabisa. Yaani mtu akikuangalia hivi anakuona unapiga makofi, anakuona unarukaruka, anakuona unatamka maneno, anakuona unapiga vigelegele. Haleluya. Kama mimi nilivyokuwa nasema wewe ni Mungu nini? Si mmesikia sauti yangu imetoka nikisema kwamba Mungu ni nini? Matendo yake ni ya nini? Ya ajabu. Kwa hiyo ninaelezea ukuu wa nani? Hiyo ni nini? Ni sifa. Haleluya. Na kuabudu. Haleluya. Kuabudu ni hali ya ndani. Haleluya. Ambayo inahusika sasa ndani ya moyo wako kabisa, kule kule ndani ambapo roho yako inaungamanishwa na roho ya Mungu kiasi kwamba unajikuta hata unapokuwa katika ile hali ya kuabudu, unaweza ukajikuta na ubosi wako na mamlaka yote labda ulionayo hata katika serikali au katika jamii yako, unaweza ukajikuta unagaragara chini na hujui kwa sababu gani unafanya nini, makamasi yanakutiririka, hujui sababu gani anafanya nini. Lakini kule ndani kuna kitu ambacho kimeungamanishwa na nguvu ya roho yako na roho nani? Wa Mungu. Hiyo ndio tunaita kufanya nini? Kuabudu. Lakini sasa ndio maana nimesema kuabudu na sifa havipishani nini sana. Ila sifa ni ile hali halisi kabisa inaonekana. Inaonekana kwa macho, utaona mtu anapiga makofi, utaona mwingine anainua mikono, utaona mwingine anapiga vigelegele, utaona mwingine anapaza sauti yake. Wanyakyusa wanasema analelesya, ile anaanza sijui kupara, sijui kupara kunaitwa. Inaitwa ile kupara, anaanza kusema wewe Mwanongi, wewe Elishadai, sijui wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa mafalme. Pale unamtukuza Bwana, unaonesha ile sifa yako kwa kupitia kinywa chako, na watu wanayasikia yale ambayo unayatamka. Haleluya, haleluya. Siri nyingine ambayo nataka uigundue hapo katika sifa, katika sifa, sema katika sifa tunaongozwa na nafsi na mwili.
Ndio maana nilisema tutaona unapiga makofi, tutaona unacheza, tutaona wapiga vyombo wanapiga vinubi, wanapiga vinanda. Haleluya, amen. Kwa hiyo tunaongozwa na nafsi na nini? Na mwili. Tunapokuja swala la kuabudu, ndio tunaongozwa na nini? Na roho yako ya ndani, yaani roho wako anaungamanishwa na Roho wa Mungu ambaye ni Roho nini? Mtakatifu. Haleluya. Ndio maana Yesu alisema Mungu ni roho na wamwabuduo yeye inawapasa kumwabudu katika roho na nini? Kwa hiyo ina maana katika hali halisi ya kuabudu, katika hali halisi ya kumtukuza Mungu, ni lazima Roho Mtakatifu ahusike 100%. Ngoja niwape ushuhuda mmoja. Umetokea hapa sasa hivi. Ndio maana baba yetu Green Ngusa alisema kwamba kuna upako usio wa kawaida hapa kwenye madhabahu. Ni kweli, kuna neema isiyo ya kawaida na Roho Mtakatifu anatenda kazi kuliko mnavyofikiri. Ukiwa umeingia katika ulimwengu wa roho, ukiwa umeingia rohoni, utaelewa kile ninachokisema. Nilipokuwa nimeshuka hapa, nikatoka nje, nikarudi, nikawa nimekaa, au kama sijakaa nitakuwa sikumbuki vizuri, lakini nilipokaa pale nikasema nitakapopanda kwenye madhabahu, kabla ya kuanza kufundisha somo, Roho Mtakatifu utanipa wimbo. Na huo wimbo nikawa ninauimba pale. Yaani ile nimeanza kuimba, Roho Mtakatifu alivyo jamani mwaminifu. Brother pale, mtumishi wa Mungu Stanley. Yaani the moment tu nimeimba mimi pale, lakini sijatoa sauti. Nilikuwa ninaimba rohoni. Ndio ile nakwambia kuabudu Inaunganisha roho yako na roho nani? Akiunganishwa na roho wa Mungu, ina maana yule kila anachokiwaza yule mama ndicho ninachokiwaza mimi. Kila anachokiwaza pale Regina ndicho ninachokiwaza mimi. Anachokiwaza dada pale ndicho ninachokiwaza mimi. Maana wote tuko katika roho huyu